Ndiyo, uhali gani mwanamichezo na mtazamaji wa Mpenja TV. Mimi naitwa Latifa, niko na Albert Mringo nyuma ya kamera na kisha nakuletea picha zilizokuwa na ubora kweli kweli. Tumeshuhudia michezo ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Niko hapa na rais wa takwimu anaitwa Anwari Binde. Niko naye kwa ajili ya kufahamu takwimu ambazo zimepatikana. Nani alikuwa na takwimu bora zaidi, nani alikuwa na takwimu za kawaida na yupi alikuwa na takwimu za chini kabisa. Mimi naitwa Latifa, kama ambavyo nimekujuza, nikukumbushe kutembelea maduka yale ya Vunja Bei kwa ajili ya kujipatia jezi bora kabisa za msimu, lakini pia na vifaa vingine vya michezo, bila kuwasahau K4S Security ni mabingwa wa ulinzi nchini Tanzania, wanafanya mimi nakuwa salama sana masaa 24. Hao ni K4S Security, bila kuwasahau Mapembe Lokago wanasafirisha mizigo kutoka China kuja hapa Tanzania. Nizungumze na rais wa takwimu. Habari?
Ah, salama.
Uko vizuri?
Yeah, alhamdulillah niko.
Mashallah.
Yeah.
Moja kwa moja tuzungumze sasa kuhusiana na takwimu. Tumeshuhudia mchezo wa Young Africans ligi ya mabingwa barani Afrika akicheza dhidi ya Al Hilal kutokea pale Sudani. Tuambie takwimu zilikuwa zinasemaje? Tuanze na Young Africans ambao walikuwa nyumbani.
Yeah, takwimu kwa ujumla ukiangalia upande wa Yanga hawakuwa vibaya. Vibaya kwa maana gani? Yanga kwenye upande wa possession hawanaga shida. Uwanja wa Mkapa, uwanja wa nyumbani, wanamiliki mpira, wanapiga pasi nyingi, pasi zaidi ya 490 zilipatikana dhidi ya pasi kama 215 hivi. Unaweza kuona variation. Walimiliki mpira mara mbili ya Al Hilal. Na sehemu nyingine kubwa na ya muhimu zaidi ni kwenye kutengeneza nafasi. Unaweza kuwa unamiliki mpira lakini nafasi huzitengenezi. Yanga nao kwenye eneo hilo hawanaga tabu sana. Nafasi 9 walizitengeneza. Na nafasi kubwa ambazo wangeweza kupata magoli ni nafasi 4 ambazo zote Mayele alizipoteza. Lakini katika nafasi 9 moja ndo ambayo waliitumia. Goli la Mayele ilikuwa pasi ya Aucho, forward pass akatani akaweka. Si nafasi pase 100%, lakini ni half chance, lakini Mayele amefanikiwa kuigeuza kuwa nafasi. Kwa hiyo ni advantage ya kuwa na mtu kama Mayele kwa upande wa Yanga. Lakini kitu ambacho kimekuwa kikinifanya niangalie Yanga kwa jicho lingine ni aina yao ya ulinzi. Yanga msimu huu hawajilindi vizuri, hawajilindi vizuri kabisa, kwa sababu wamekuwa na wastani mkubwa wa kuruhusu magoli tofauti na msimu uliopita. Msimu uliopita Yanga ilikuwa imetulia sana. Nikikwambia Yanga msimu uliopita waliruhusu goli 8 ligi katika mechi 30, goli 8 ni wastani mzuri sana na defense yao ilikuwa vizuri sana. Lakini unakuja kuangalia msimu huu ndani ya mechi 5, ndani ya mechi 6 usharuhusu goli 5. Maana yake ni wastani mbovu kweli kweli. Na hii ndio inakuja kureflect sasa game ya Al Hilal. Al Hilal na Yanga, Al Hilal walifanya mashambulizi ya hatari zaidi kuliko Yanga. Nafasi 7 walitengeneza, nafasi 5 walizipoteza. Na hapo tunarudi sasa kwenye ubora wa Diarra kwenye kupunguza hizi nafasi. Ukiangalia katika nafasi 5 Diarra amefanya save 3 za hatari. Dickson Job ameondoa save, amefanya save moja ambayo Diarra alikuwa shapotea. Kwa hiyo kitakwimu unaona Yanga hawako vizuri kwenye kudefense. Eneo lao la ulinzi halijakaa vizuri, linaruhusu magoli. Na kingine, aina ya magoli ambayo wanaruhusu ni magoli ya cross, ziwe za chini ziwe za juu. Katika magoli yote matano, magoli matatu yametokana na kona. Ukiangalia mechi na Azam, magoli yote mawili na kona, inapigwa kona, second ball inamkuta mtu ana nod, second ball tena inaipata mtu ana goli la Roland Msonjo dhidi ya Ruvu ni la kona, nani anashindwa kuclear ule mpira, nani huyu Joyce Lomalisa, yes, anafunga. Kwa hiyo unaona ni magoli ambayo si magoli ambayo Yanga alikuwa akiruhusu msimu uliopita. Kwa hiyo kwenye eneo hili lazima Yanga walifanyie kazi, kwa sababu Al Hilal wao walikuwa wanakaa nyuma, walipofunga kidogo wakawa na uwezo wa kupiga counter, na ndo hata goli lilipatikana hivyo, imepigwa cross. Ni sehemu ambayo Diki angetulia, alikuwa anaweza kuclear ule mpira vizuri, lakini haikufanyika hivyo. Basi akamwachia Mohamed Abdulrahman akafunga, na tumsifie pia mfungaji kwa sababu aliamua kutulia na kufunga vizuri. Kwa hiyo ni mechi ngumu ya marejeano. Kitakwimu Al Hilal wanafanya mashambulizi ya hatari na wamefanya mashambulizi ya hatari zaidi ya Yanga. Sawa, kwa hiyo Yanga anatakiwa kujiadhari sana anakoenda mchezo wa pili. Kivipi? Kama unaruhusu goli, maana yake Mpaka sasa hivi Al Hilal wanaweza kupata goli na wewe unaweza kufunga magoli. Sawa. Ili Yanga aweze kupita anatakiwa afunge goli, lazima afunge goli, atake asitake, lazima afunge goli kwa sababu Al Hilal wana goli la ugenini. Umeona? Lakini kingine, ili ajiwekee mazingira mazuri zaidi, Al Hilal hata Yanga hatakiwi kuruhusu goli. Na tumeshasema defense yao haiko vizuri. Kwa hiyo Mwalimu Nabi ana kazi kubwa ya kufanya kwenye eneo lake la ulinzi. Kwenye kufunga Yanga sina wasiwasi nao, kwenye kutengeneza nafasi sina wasiwasi nao, na wasiwasi na Yanga kwenye kulinda. Kwa hiyo lazima waende na plani ya kutafuta magoli zaidi ya mawili au matatu.
Anwari, umetuambia kuhusiana na umiliki mkubwa sana wa mpira kwa upande wa klabu ya Young Africans. Na sehemu gani ya kiwanja ambayo alikuwa anamiliki sana? Tunafahamu kuna sehemu ya mabeki, kuna sehemu ya viungo, kuna sehemu ya washambuliaji. Katika nafasi ipi mchezo ama mpira ndio ulipigwa pasi nyingi sana ikasababisha nafasi hiyo kubwa ya umiliki wa mpira?
Yanga kutoka kwa Diarra, Diarra mwenyewe kwanza anapiga pasi nyingi tu. Sawa, amepiga pasi 33. Kutoka kwa Diarra kwenda kwa mabeki, Yanga wana wasiwasi, wanapiga pasi nyingi maeneo hayo. Lakini kutoka kwa mabeki kwenda kwa viungo wanapiga pasi nyingi pia. Lakini eneo la mwisho wamekuwa hawamiliki mpira sana eneo lile. Na ndio maana ukiangalia Al Hilal walikuwa wamekaa nyuma, Yanga wanapiga square pass, wanapiga back pass, wanapiga forward pass chache zinarudi eneo la kutoka kwa kipa kwa mabeki, mabeki kwa viungo, ili eneo Yanga wanamiliki sana mpira. Ila eneo la mwisho, na ndio maana walibanwa sana mfano kipindi cha kwanza. Sawa. Na kipindi cha pili mipira michache ambayo ilikuwa inaenda ndio ilikuwa inaleta hatari, lakini si wanamiliki kwa kiasi kikubwa sana eneo la tatu la ushambuliaji.
Kwa hiyo ni bora umiliki sana mpira kwa asilimia kubwa au ni afadhali ukatengeneza nafasi kubwa lakini ukawa na umiliki mdogo wa mpira?
Kumiliki mpira ni kitu kizuri kwa sababu una control mchezo wote. Mchezo wote unakuwa unauangalia unavyotaka. Hasa hapo ndio unahitaji wachezaji wenye ubora waweze kuwafanya wale mabeki wafanye makosa, wawafungue, waje, waachie nafasi. Hiyo sasa ni eneo lingine la wachezaji walionao kuweza kuwa na ubunifu huo. Lakini kumiliki mpira, timu yote ambayo inamiliki mpira ina uhakika wa kuweza kufanya chochote kwenye mechi. Ni tofauti na timu ambayo haimiliki mpira. Lakini kuna mtego wa counter attacks, zile turnover. Unaweza kuwa unamiliki mpira kwa kiasi kikubwa lakini umetegwa. Unaweza akapata kwa kupiga counter kama walivyofanya Al Hilal. Ile ni counter pass moja imewekwa pale, mtu amekimbia ameweka ndani, watu wanafunga. Kwa hiyo kwenye kumiliki mpira kunafanya control mpira, lakini unakuwa katika hatari kubwa ya kupigwa counter na kuweza kuruhusu magoli.
Nani alikuwa kinara wa kupiga pasi zile kwa upande wa Young Africans?
Upande wa Young African viungo wote watatu pale, ukimwangalia Afei, Azizi wote ni mapasa wazuri, lakini pia kwa Bangala ni mapasa wazuri. Kwa hiyo eneo wale wachezaji wote kuanzia kwa Diarra mpaka viungo katikati wote wana wastani mzuri wa kupiga pasi. Kwa hiyo unaweza ukaona kama Aziz Ki alipiga pasi 58. Umeona? Kwa hiyo huyu ni mtu mmoja kwenye kupiga pasi. Fei ni pasa mzuri. Kwa hiyo hilo sasa issue ni kwenda mbele. Unaweza ukapiga pasi hata 200 lakini kama hufungi magoli, kama hutumii nafasi, hiyo ni tatizo lingine. Na tatizo lingine kubwa la Yanga ni kutumia nafasi, sio kutengeneza. Kwa sababu unaweza ukatengeneza nafasi tatu ukafunga mbili. Umetengeneza nafasi chache lakini umetumia. Lakini umetengeneza nafasi 9, nafasi kubwa 4, umetumia nafasi moja tu. Kwa hiyo Yanga wanatakiwa wabadilike hapo. Ukiangalia mfano, nitakupa mfano tugemea Simba. Wametengeneza nafasi chache sana Simba, lakini wamekuwa clinical kwenye kutumia zile nafasi. Nafasi wametengeneza Simba ni nafasi 6. Lakini angalia katika nafasi 6 3 wameweka. Umeona? Hiyo ndio inatakiwa hiyo. Yaani ratio isiwe mbali sana. Ukiangalia game na Zalan walifunga goli 9 Yanga jumla. Na ukiangalia nafasi ambazo Yanga walitengeneza ni nafasi zaidi ya 26. Wakafunga goli 9. Yes. Hizo ni nafasi ambazo walitengeneza. Nafasi zaidi ya 26 katika mechi zote mbili. Kwa hiyo ndio maana nilikuwa nasema hata mechi iliyopita Zalan wale walikuwa wanaweza kufunga 15, 10 na ngapi kama wangeamua kuwa wakatili. Mayele anafanya vizuri lakini Mayele anahitaji usaidizi. Fei kacheza mbali na goli. Fei kumeka mbali na goli, magoli pia yanapungua. Kwa hiyo Yanga pia wanahitaji kutafuta namna ya kuyatawanya magoli yatoke katika maeneo mbalimbali ya timu. Ukiangalia Mwenda, huamini kama Mwenda ameenda kupress ndani ya 18 na kafunga goli.
Hayo ndio maeneo magoli ambayo yanatawanywa. Kwa hiyo unaweza kawa na kinara mmoja ambaye anafunga magoli mengi, lakini ukiwa na wachezaji wengi wanafunga magoli tofauti tofauti, hii inaleta balance kwenye timu. Kwa sababu kama Mayele alibanwa, kapata nafasi moja kaitumia, angepata mtu mwingine Morrison, unamwongelea Aziz Ki, unaongelea na wachezaji wengine wakina Tuisila Kisinda, wote hao wakiwa na uwezo wa kufunga, Yanga inakuwa katika eneo salama la kushinda mchezo.
Sawa, mtazamaji wa Mpenja TV, nikiwa naendelea hapa kuzungumza na Rais wa Takwimu Anwar Binde, nikukumbushe wewe mtazamaji wa Mpenja TV kutembelea maduka ya Johnson Trader ukajipatia vifaa bora vya ujenzi, lakini pia nenda kwenye maduka yale ya Robi Sports ukajipatie pia viatu bora sana, bila kusahau Fabulous Perfume ili unukie vizuri kama ambavyo watoto wa mjini sasa hivi pia wamekuwa wakinukia. Nirudi kwako tena, tuzungumzie pia Simba dhidi ya Primeiro de Agosto. Takwimu zinasemaje cha tofauti?
Cha tofauti ni kile ambacho nilikiongea kabla ya mchezo. Simba dhidi ya De Agosto. De Agosto walikuwa na weakness moja ambayo Simba naona walifanya homework vizuri na wakaitumia. De Agosto walikuwa na uwezo, si timu ambayo ni ya kuibeza, ila tatizo lake lilikuwa ni kwenye counter, kwamba wao wakiwa wanamiliki mpira wao walikuwa wanaruhusu counter attacks nyingi, na ndio maana katika takwimu zangu mechi 5 za mwisho walikuwa wameruhusu wao kupigwa counter attacks nyingi kuliko wao walivyopiga counter attacks. Walipiga counter attacks 88 dhidi ya counter attacks 100 na kitu ambazo wao waliruhusu. Na ukiangalia magoli ambayo Simba ameyapata, walikuwa wanaacha De Agosto wanakuja na mpira, lakini Simba walikuwa na watu sharp ambao wamepiga pasi tata, wamefika golini, wakina Okra, Moses Phiri yuko vizuri, Chama huwezi kumwacha katika ushindi wa De Agosto. Kapiga mashuti mawili, kafunga, katengeneza nafasi 4. Kwa hiyo unaweza ukaona ni aina gani wachezaji walionao. Kwa hiyo kile ambacho nilipredict na nilisema wazi kabisa kama Simba watatumia weakness hii wataweza kushinda, na ni kweli Simba walikuwa wala hawana haja kushika mchezo, kumiliki, kupiga pasi nyingi, lakini walikuwa wanawaachia De Agosto wacheze wanavyoweza kwa sababu wako nyumbani. Lakini Simba waliwashika katika counter attacks na hii imewasaidia. Kwa hiyo naamini tena hiki kitakuja kujitokeza uwanja wa Mkapa kwa sababu wana advantage ya goli 3, De Agosto ana goli 1. Hawezi kuja tena De Agosto kuzuia akiwa uwanja wa Mkapa, itakuwa haina maana kwake, lazima afunguke. Kwa hiyo watawapiga pressure Simba, na Simba wana watu ambao wanaweza kupiga counter. Kwa hiyo obvious tena hizi spaces zitapatikana. Una Okra, una Moses Phiri ambaye anaweza akafunga solo goal akachukua watu wawili watatu, una Chama ambaye anaweza akafanya vitu vitokee, una Kibu Dennis, una Sako. Kwa hiyo ni mchezo ambao Simba wameurahisisha sana wakiwa away, na hii inawapa auheni ya kuja kurelax wakiwa nyumbani, na timu kama inacheza ikiwa iko calm ni rahisi sana kutengeneza nafasi. Na eneo lingine ambalo Simba mimi nawasifu ni utulivu katika eneo la mwisho la timu pinzani, na utulivu huo unaletwa na Chama. Chama huwezi kumtoa katika mafanikio ya Simba.
Takwimu zake pia tuambie kwenye mchezo dhidi ya Primeiro de Agosto.
Nimesema hapa, katengeneza nafasi 4, kapiga mashuti mawili, kafunga goli 1. Sawa. Na ka-assist pia. Kwa hiyo unaweza ukaona ni mchezaji wa kariba ipi ya namna gani. Kwa hiyo unaweza ukaona uwepo wa Chama pale juu unawafanya watu wengine wote wawe na uhakika kile ambacho wanakifanya. Moses Phiri huwezi kumtoa. Moses amekuwa na mwendelezo mzuri mpaka sasa hivi katika michuano ya CAF na goli 4 na kafunga katika michezo yote ambayo Simba amecheza CAF mpaka sasa hivi. Ligi kuu pia na wastani mzuri wa magoli, na goli ngapi? Na goli almost 4 pia. Kwa hiyo usajili wa Phiri umeanza kulipa mapema. Ulikuwa hauna kelele nyingi, lakini ukija kitakwimu ni mchezaji ambaye amekamilika, anaweza kafanya chochote muda wowote, anapiga mashuti, anaweza kuchambua. Angalia goli ambalo amelifunga dhidi ya De Agosto, ni goli ambalo la utulivu, la striker, kwamba nimemwona golikipa yule pale, sija panic, amemkamua beki, kaangalia aweke wapi, kaweka, yes, kachagua engo. Kwa hiyo kwa Simba wamerahisisha sana mechi yao, na huko wanakoelekea naona kabisa 75% ya Simba kuweza kuelekea makundi, japo mpira unaujua. Inawezekana surprise muda wote, magoli yanafungwa. Magoli matatu inawezekana kana mengi, lakini ukiwa underrate wapinzani wako magoli matatu ni machache vile vile. Anaweza watu wakaja wakapindua meza kibabe wakaamsha. Kwa hiyo naamini kocha Mgunda, na lazima nipeleke credit kwa Mgunda, amebadilisha Simba, imekuwa inacheza kwa swag, wanajiamini, away wanacheza vizuri, nyumbani wanacheza vizuri. Katika mechi zake zote ambazo amesimamia akiwa bench, amesimamia michezo almost 6 mpaka sasa hivi. 6 au 7? 7. Yes, michezo 7, kafunga goli 13.
Karuhusu goli moja nalo dhidi ya Diagos na la penati. Kwa hiyo ni kocha ambaye anajua anachokifanya, wanashirikiana vizuri na Matola, wanaijua Simba sasa hivi nataka nini. Kwa hiyo kwangu mimi mtu ambaye nyota wa mchezo kwa Simba sasa hivi ni Mgunda. Ndio.
Sawa, tumalizie. Simba umeipa asilimia 75 za kufuzu hatua ya makundi. Young Africans pamoja na Azam unaipa asilimia ngapi?
Kwa Yanga kwa sababu wametoka 1-1 nyumbani ni asilimia 50 kwa 50. Yes, yoyote anaweza kapita. Kama wanachanga karata zao vizuri wanaweza kapata matokeo ugenini na wakapita. Yaani kwangu 50-50 kwa Yanga. Kwa Azam pia ameruhusu magoli mengi sana. Inawezekana akapindua meza, lakini bado ana mlima mrefu wa kupanda. Siwezi kushangaa Azam akipindua meza nyumbani kwa sababu wao pia nyumbani wamefunga magoli matatu. Azam pia anaweza kafunga magoli matatu, manne, matano nyumbani kama ataandaa mechi yake vizuri, lakini pia ana mlima mrefu. Azam pia naye nampa 50-50. Yaani yes, 50 anaweza akapindua, lakini 50 anaweza akaondoshwa vile vile.
Sawa, mimi ni kushukuru sana Anwar Binde.
Shukrani.
Mpaka wakati mwingine.
Haina shida.
Sawa, mtazamaji wa Mpenja TV, huyo ni rais wa takwimu Anwar Binde, amezungumza mengi sana, natumaini utakuwa umeelewa nini ambacho anakimaanisha. Kubwa zaidi ni takwimu kuhusiana na michezo ya ligi ya mabingwa barani Afrika, Young Africans akishiriki pia Simba Sports Club pamoja na Azam FC akiwa katika kombe lile la shirikisho barani Afrika akicheza dhidi ya Al Akhdar kwa hapa 50-50, Simba akipata asilimia 75. Ametaja pia kina nani ni vinara wa upigaji wa pasi, kina nani ni vinara wa kutengeneza nafasi zile ama umiliki wa mpira. Mimi naitwa Latifa, nilikuwa na Albert Mringo. Mpenja TV, sisi tunazungumza michezo.
Karibu Mapembelo Cargo, kampuni bora ya usafirishaji mizigo kutoka China kuja Tanzania, Afrika Mashariki na Kati. Lakini pia tunafanya forwarding and clearing kwa mizigo yote ya bandarini. Huduma zetu ni haraka, salama na zenye uhakika zaidi. Ofisi zetu za Dar es Salaam zipo Kariakoo, mtaa wa Narung'ombe na Sikukuu, jengo la Tropical Center opposite na CRDB Bank, floor namba 6. Tupigie simu namba 0718672194 au 0712337704. Mapembelo Cargo, King of the Ocean.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.